Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na taarifa ambazo sio nzuri kidogo, ni kufiwa mama mzazi wa msanii wa vichekesho MC Pilipili. Mama mzazi wa msanii huyu wa vichekesho lakini pia mshereheshaji Emmanuel Matebe aka ya mama maarufu akifahamika kwa jina la MC Pilipili amefiwa na mama yake mzazi Mariam Matebe. Amefariki dunia mama huyo usiku wa kuamkia leo siku ya Jumapili ya Disemba 20 mwaka huu 2020 kwa ajali ya gari wakati akielekea ukumbini kwenye harusi ya mtoto wake maeneo ya Afrikana jijini Dar es Salaam. Tunajaribu kuzungumza na mtu ambaye yupo katika familia ya MC Pilipili ambaye amepewa mamlaka ya kuzungumzia taratibu za mazishi ili kuona anazungumziaje, ili watu wengine ambao pengine wangependa kuweza kupafahamu sehemu ambako msiba huo ulipo kwa hivi sasa iwe rahisi kufika.
Safi, sasa hivi.
Inakuwaje chief?
Safi, poleni sana.
Da, shukrani bwana, tushapoa.
Sasa naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo5 TV.
Ndio.
Yeah, tumepiga simu ili kwanza kutanguliza pole.
Ya, asante.
Yeah, lakini pia kwa ajili ya kuhabarisha watu zaidi utaratibu na kinachoendelea kuhusiana na huu msiba.
Okay. Sasa mimi bana, hii ni maelekezo ambayo nimeambiwa nitoe ni kwa wale ambao wanafika, wanahitaji kufika hapa msibani.
Yeah.
Ila kuhusu utaratibu nini, yupo msemaji ambaye amewekwa, lakini kwa sasa hivi issue inayoendelea tu ni msiba kawaida, ila kesho ndo tutakuwa na ibada. Baada ya hapo ni unasafirishwa msiba unaenda Dodoma.
Ibada saa ngapi?
Unaona? Ibada bado, kwa sababu walikuwa wameenda hospitali, kuna vitu wameenda kumalizia, then wakishamaliza ndo amini sasa hivi ndo wamerudi. Kwa hiyo hapa ndo tunataka tupange kama familia tujue kesho ibada itakuwa saa ngapi na tunaondoka saa ngapi.
Kwa watu ambao pengine hawajafika mpaka hivi sasa, Mbezi ni sehemu gani?
Ni hapa Mbezi, yani kama unaenda Bahari Beach, kama unaenda Bahari Beach kuna njia inayoenda kwa Mwamnyange ni maarufu. Kuna sehemu kuna kota za polisi ndo, yani ng'ambo ni kota za polisi, ng'ambo ndio sehemu ambapo kaka yake na MC anakaa na ndo msiba ndio upo hapo.
Na pengine matarajio labda unaweza ukasafirishwa kama muda gani hivi, labda watu kuwahi,
Yani kufanyaje? Sorry.
ili watu waweze kuwahi, labda matarajio unaweza ukasafirishwa mwili kama muda gani hivi?
Yani ni kuanzia saa 8 nahisi, saa 8, kwa sababu tulikuwa tunapanga tunafikiria kufanya ibada saa 3 asubuhi au saa 6.